You are watching MNZAVA TV Online. Talent skill within.
Serikali mkoani Kilimanjaro imekerwa na uharibifu wa rasilimali za taifa unaoendelea katika kingo za mto Umbwe uliopo katika kijiji cha Kindi Juu, kata ya Kindi. Dr. Anna Mghwira amebainisha hayo mara baada ya kufanya ziara kushtukiza iliyolenga kujionea mazingira halisi ya mto huo unaotegemewa zaidi katika shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi ikiwemo utalii. Katika hatua hiyo, Dr. Mghwira amejionea athari zitakazotokana na shughuli za kibinadamu zinazoendelea katika mto huo ikiwa ni pamoja na uchimbaji wa mchanga, upasuaji wa mawe na kokoto.
Namshukuru Mungu kwamba nimepata hii nafasi ya kuja hapa leo. Kwa kweli hali hapa ni mbaya kama mnavyoona, huu mto ungeweza kutuletea maji mengi sana. Sasa hivi jinsi ambavyo majira yamebadilika, maji ya mito kama hii ambayo unaona haya mawe yaliyokaa mpaka juu ndio ilikuwa kiwango cha maji kupita. Sasa hivi maji yanaonekana yanapita kwa wingi, lakini ni machache mno kulinganisha na hali halisi ya upatikanaji wa maji kwenye eneo hili. Na ni hivi, kama tungekuwa na muda tungefuata huu mto jinsi unavyoenda, tungekutana na uharibifu mkubwa zaidi. Lakini kibaya nilichokiona hapa ni kwamba watu wenye magari na ambao wanaweza kufanya biashara nzuri tu ya kuchukua moram kwenye maeneo ambayo moram inapatikana, wanakuja kuchimba moram mtoni, yani wanazuia yale mawe ambayo ndio yanatunza ule unyevu ili maji zaidi yaendelee kuwepo. Na miti yote ambayo ilikuwa imeoteshwa hapa imekwisha katwa, kwa sababu wakati wanapochimba wanakata na miti wanaondoa. Kwa kweli huu ni uharibifu kwa hali ya juu, ni uhalifu kimsingi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba kumekuwa na mwananchi ambaye amekuwa akifuatilia, sio mmoja, wa kadhaa ambao wamekuwa wakifuatilia na kutoa taarifa kwenye kamati zetu za mazingira ili tuweze kuja kuona na kuchukua hatua madhubuti. Mmoja ameuawa katika mazingira ambayo inaaminika ni kama ameuawa, lakini pia tumekamata watu ambao wanashutumiwa ni wakazi wa hapa hapa na ambao wanajishughulisha na biashara hii ya kuchukua mchanga na kokoto na mawe kutoka kwenye hili eneo. Hii ni hatari, hii ni mbaya. Ninawaasa tena wananchi wa maeneo yetu, sheria iko wazi kwamba eneo la mito tuache zile mita ambazo tumeelekezwa kuziacha. Hapa tuliposimama hapa chini kumechimbwa. Kwa hiyo wakati wote ikija mvua kubwa ikachimba kwa chini, maji yakawa mengi, hapa patadumbukia. Pakisha dumbukia, huwezi kusema tena hapa ni mto. Inakuwa tena ni eneo la wazi ambalo ni gumu sana kuja kulirudisha liwe mto. Maana ili huu mto urudie hali yake, inabidi kule kote chini kuliko kwisha chimbwa tupafukie na tufukie na ile miundombinu ya asili, mawe, mchanga, mawe, mchanga, vikae hapo, vibaki hapo kwa ajili ya kutunza maji yaendelee kupatikana, kuzaliana na kuendelea, chemchem zetu zisikauke. Huu ni kati ya mito mikubwa katika nchi hii. Nchi yetu ina mito mingi sana, lakini huu ni moja ya mito mikubwa ambayo inasaidia familia nyingi sana na kaya nyingi sana kuzalisha. Shamba hili la mwekezaji hapa ambalo lina ekari zaidi ya 2000 linategemea maji ya hapa. Sasa ukipunguza hii, maana yake na huu uwekezaji unaua, ama mwekezaji anatafuta njia nyingine ya kujipatia maji, anapunguza thamani ya fedha ambayo angelipa kwetu kama ushuru, angelipa kwetu kama huduma kwenye vijiji na halmashauri na kadhalika. Kwa madhara yake ni makubwa sana. Naomba tena wananchi, maafisa wetu wa mazingira watapita tena. Na wakati huu leo nimeongea na mkuu wa kanda wa mazingira wa TFS wa Tanzania Forest Fund, kusema kwamba wapite, niwaambie, piteni kwenye mito yote, muainishe maeneo ya uharibifu ambayo yamekwisha tokea kwa namna ya mchanga, mawe ambayo yanachimbwa kwenye yale maeneo na kuharibu sura ya mito na mito kupunguza maji kwa sababu ya ule uoto wa asili kupungua. Hii ni hatari, ni hatari kubwa kuliko tunavyoweza kufikiria. Hali ya mwaka jana bila shaka kila mtu aliiona kwamba ilifika mahali hata mto kama huu maji hayakuwa ya kiasi hiki tena, yalipungua sana. Haya yamekuja na hii mvua ndogo ambayo ilikuja mwaka huu. Maana yake sasa huu ni mwezi wa 8. Maji yakianza kupungua mwezi wa 8 mpaka jua litakapowaka mwezi wa 9, wa 10, 11, sijui tutakuwa na hali gani. Kilimo cha umwagiliaji chote kitashindikana hapa, na kikishindikana maisha kweli yatakuwa ya shida. Licha ya ukweli kwamba vipenyo hivi vinavyochimbwa ndivyo vinavyotumika pia watu kufanyia uhalifu. Watu wanaiba, wanakuja kuficha vitu huku. Vijana wanataka kufanya uhalifu wa madawa kulevya na nini, wanakuja kufanyia kwenye haya mashimo huku. Kwa hiyo yote ni hatari. Na kwa hapa kwetu Moshi na Moshi vijijini hasa, hapa ni sehemu moja wapo, Uchira ni sehemu nyingine na maeneo mengine ambayo mnayajua. Kwa hiyo nawaomba sana ninyi maafisa mnaohusika ambao mko hapa wote na wenzenu ambao mmewaacha, fuatilieni kila mto, nileteni taarifa. Alafu tutachukua hatua moja baada ya nyingine.
Upande wa mwekezaji Kutoka kampuni ya Vaso Agroventure ambaye anapakana na kingo za mto huo amesema anasikitishwa na shughuli za kibinadamu zinazoendelea katika kingo za mto huo, huku watu wachache wakifumbia macho, ambapo kimsingi shughuli hizo zitapelekea kuifanya Kilimanjaro kuwa jangwa na kupunguza idadi ya watalii kwa vizazi vijavyo na kadhalika.
Fons Nijenhuis, Molanzi. Nimekuja hapa 2082. Hii kazi hapa tumeanza 2003. Hii shamba imeanza. Sasa hivi tunafanya kazi, tunaajiriwa watu 1100. Na bado hii haitoshi. Tunza haya mazingira kwa 2005. Hizi mwaka za mwisho mwisho nimeendelea kutafuta njia yoyote ile tutunze mazingira, kwa sababu watoto ya watoto wetu hawana kitu tena. Itaharibika yote. Na hii hapa ni hapa kwa eneo haya hapa pakani nafasi inazidi, kwa sababu wala hawaingie kwa upande yao, wanaingia upande yetu pia. Kwa sasa sisi tukitunza eneo yetu, mimi nalipa gharama kubwa sana, nalipa ushuru, nalipa kila kitu, lakini pala wanacheka tu hapa ng'ambo na wanaendelea kuharibu kama kawaida. Sasa hivi nimechoka, nasema kama serikali haifuatilii haya yote kutoka Marangu mpaka Machame, hii yote itaharibika yote. Kilimanjaro itakufa. Kwa sababu watu makusudi yao inatakiwa itaishi, na pia kuchema maji mchanga kutoka ya mto hana haja kuchoma. Hamna haja kuchimba pale. Na kwa kifupi, ukipanda miti hapa, nimepanda miti 23,000, mwanzoni waling'oa 8,000. Siku hizi nafuu kidogo, siku hizi wanaacha kwa sababu wanaona mazingira ni ya kutunza, na hizi miti zimepanda hapa sasa hivi wanaacha sasa hivi, lakini mwanzoni mama yangu mbaya sana.
Hata hivyo, Bi Esperansia Gabone ni afisa mazingira mkoa wa Kilimanjaro amesema jinsi gani wanavyojitahidi kudhibiti uhalifu wa mazingira.
Uharibifu wa mazingira kwenye mito kwa kweli ni mwingi, lakini tumejitahidi kushirikiana na halmashauri husika ambako mito hii inapita kuhakikisha kwamba uharibifu unaisha. Mikakati ambayo tumejiwekea ni kuhakikisha kwamba kila halmashauri wanatumia viongozi wa vijiji, watendaji wa kata na wenye viti kuhakikisha kwamba wanalinda maeneo ya mito. Kwa mfano, uharibifu unaoendelea hapa, kumekuwa na mkakati wa kuhakikisha kwamba wananchi wanatoa taarifa, maana hao watendaji wa vijiji wameita wananchi na kuwashirikisha juu ya utunzaji wa mazingira kwenye maeneo yao. Kwa hiyo wananchi wameambiwa kwamba watakapoona kwamba kuna uharibifu, wao wanatoa taarifa kwa watendaji, halafu wale watendaji wanatoa taarifa kwenye halmashauri husika. Kwa hiyo wale wahusika wa mazingira wanakuja kwa ajili ya kufuatilia. Na pamoja na hayo, bidii imekuwa ikifanyika na halmashauri wamekuwa wakikamata magari na kutaifisha zile malighafi ambazo zinapatikana pale. Kwa mfano mchanga, wanakusanya ule mchanga, wamejitahidi mchanga mwingine wamegawia kwenye shule na mchanga mwingine wamegawia kwenye hospitali, kwenye ujenzi. Kwa hiyo pamoja na hayo, huko zamani mwanzoni kulikuwa na uharibifu mkubwa sana, lakini baada ya kufanya ushirikishwaji wa wananchi na wananchi wakawa wanatoa taarifa, ndio hapo ambapo umeweza kupatikana hizo michanga ambayo wanapeleka kwenye shule, na wanaokamatwa wanapelekwa mahakamani, wanatozwa faini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata wengine wako mahakamani huko wanangojea kulipa faini kwa ajili ya uharibifu waliofanya.
Hivi ndivyo baadhi ya shughuli za uhalifu zinazofanywa na watu wachache pasipo kuangalia maslahi ya wengi na kuharibu kingo za mto Umbwe uliopo katika kijiji cha Kindi Juu, kata ya Kibosho Kindi. Roman Ziacharo, Mzava TV.